Nifanye nini? Yaani sijui niongee na nini? Niongee lugha gani ili anielewe? Ah! Jamani mimi nachoka jamani, mtoto nimechoka. Ah!
Muwezi nifika anayepanga.
Wewe subiri kwanza. Simama kwanza hapo pungasese, simama hapo.
Jamani nini?
Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi? Wewe si mwali wewe? Mwali gani unazuura mitaani watu wanakuona, unatakiwa ukae ndani saa hizi ndani ung'ae upendeze, lakini kuta unazuura na juu unaona ninavyokubabua. Kwani huwezi kutulia ndani? Mbona unanidhalilisha lakini?
Diadi wewe kuweza? Muda wote nikae ndani kama vyombo. Mimi mwenzangu kwa mwali si kwa mwali kutanishinda. Mimi ndo mwali kiwanga. Siwezi kutulia ndani, siwezi kutulia sehemu moja. Nishazoea kuruka kila mti kama popo. Muda wote nikae ndani tu, nikae ndani. Ah, mwenzangu mimi huo hali utanishinda kwa kweli, hapana.
Sasa nakwambia hivi, nataka ukae ndani utulie pungasese tafadhali. Usitake kunizalilisha mtaani ukanifanya huko watu wakanisema na naona huko sasa hivi mimi nasema huko. Sasa sitaki nikasema zaidi ya ninaposema. Nimekwambia kaa ndani utulie, wewe ni mwali. Usiokaa ndani kitu gani ukatulie. Uwe mwezi mmoja wewe utapungua wapi?
Dada, kusema kwani ajabu? Anasema maiti itakuwa wewe. Sema watu wakubwa itakuwa wewe dada yangu jamani, ambaye huna lolote ukitabasamu yangu kisha kamvua. Ah, bwana dada, bwana wali mimi utanishinda mwenzangu. Muda wote kukaa ndani tu, kukaa ndani tu.
Na nakwambieje, hamna kutoka humo ndani. Mimi ndo dada yako na ndo naongea, wewe ni mwali, ukae humo ndani utulie. Sasa kama wewe mwanamke kweli, toka humo ndani. Tena sitaki uninyofole mdomo wako huo. Maana unaona hujanijua vizuri. Yaani ninapokuwa naongea naye na tabasamu basi unaniona mimi kama vile poyo wako taila wako. Unanimudu, yaani unajifanya unaniweza. Sasa toka ndani hapa. Tena ngoja nikuingilie huko huko. Funga simu mdogo wangu nikwambie. Tena unisikilize kwa makini maana nakijua kichwa chako. Muda wote wewe kinawaka tu kama umekunywa petroli. Ni hivi, mdogo wangu sasa hivi wewe umepevuka. Hapo ulipo kipita babani kila mwanaume atakutamani. Yaani kila mwanaume atataka kuwa na wewe. Sasa hapo akili ni kichwani mwako, unatakiwa ujitunze. Kushoboka shoboka na wanaume ovyo, acha mdogo wangu. Kuna mimba, kuna magonjwa.
Ila mwanaume kama kikushobokea dadi yake. Ngoja nikwambie sasa. Unajua ili mwanaume atoe maokoto lazima kuna sehemu zake za kumshika. Ukishaingia naye wapi chumbani huko? Ukishamshika mwanaume kwanza unamshika mabega haya. Ukishamshika mabega alafu unafanya kama ile unamlambalamba.
Sasa
Unajua mimi dadangu najua mapenzi na kipaji cha mapenzi tangu nipo kwenye kiuno cha mama yangu. Kabla sijazaliwa mimi najua mapenzi. Kuna style unampa hiyo, unakaa juu ya dirisha alafu unafanya kama unadondokea. Nyingine inaitwa spana mkononi hiyo.
hebu
Bwana lazima atoe maokoto.
subiri kwanza. Kwani hapa kungwi wewe, kungwi mimi? Maana hapo kama vile unanifunda mimi sasa. Haya mambo wewe umeyajulia wapi? Hizo style wewe umezijulia wapi wakati wewe ndio kwanza mwali sasa hivi? Unatakiwa utulie ndani hapa, ujitulize tupate mwanaume mzuri ya kuoa tuheshimishe mtaani. Hayo mambo unaonieleza hapa mbona mazito? Wewe mambo umejulia wapi? Kwa kumbe michezo unafanya wewe.
Somo mimi sijawahi kufanya somo yangu dadi yangu, ila tu nakwambia hapo hapo wapi kwa swai hapo kuna muuza chips anaitwa Mbappe yule, nakwambia nikiendaga pale ananipa chips bure, ananishikashika mwenyewe. Naambia mimi sitaki dadangu, mimi kanikataza mambo haya, mimi ni mwali. Lakini
Kuna mimba na kuna magonjwa. Kwa hiyo unatumika, si ndio?
mimi sijawahi hata siku moja kikono.
Sasa hizo style za sijui mguu juu, sio kafanya hivi, kufanya hivi, sio kumlava hivi, wewe umezijulia wapi? Hem, tuanzie tu hapo. Hivyo vitu umevijulia wapi?
Basi somo yangu dadangu mwenyewe endelea kunifunda na kusikiliza.
Maana mpaka ushanikata sikio. Kwa hiyo pungasese na maana humu ndani tumeweka gume gume lililoshindikana, si ndio? Maana wewe ndio maana kumbe kutwa utulivu humu ndani, mara pechu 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 unazura mitaani. Kwa kumbe ndio kwa kuuza chipsi, kupua vichipsi, kwenda kulambana lambana. Maana hapa unanionyesha kwamba wewe Concord. Yaani hata mimi sioni ndani mambo unayojua wewe. La! Pungasese utatutia aibu mtaani. Yaani naomba tu hizi stories ziwe story tu za kuhadithiwa. Isiwe kweli wewe ndio uko hivyo. Yaani naomba utulie. Tulia ndani wewe binti, utakuwa utulie ndani sasa hivi, upake losheni ndani ung'ae, upendeze, eh? Hata tukija kukutoa basi uonekane kweli huyu mwali. Hawa wanaume wapo tu mdogo wangu utakutana nao. Nisikilize mimi somo yako.
Na kusikiliza dadangu, na mimi nishajua kama saizi nishapevuka na mimi nishakuwa mwali. Kwa hiyo kila unachoniambia dadangu kipo hapa na kusikiliza maneno yako yote yanaishi kichwani kwangu.
Yaani naomba yaishi tu. Maana hapa nimekushtua kidogo, naona umenitatalikia maneno mpaka mtu mzima mimi nimebaki hoi hapa. Yaani mambo uliongea hapa sije kuyasikia toka nzaliwe jamani. Kwa hiyo naomba tu utulie pungasese. Tulie tena nishukuru mimi somo yako mimi. Maana unajifanyaga kama unanimudu. Ungemkuta shangazi wewe, nadhani unamjua shangazi yako kichawi.
Anafinya yule, anaparatua na mikucha yake ile.
Hey.
Sasa maneno unanieleza mimi, ungemueleza yeye sasa ungekuwa tunaongea mengine. Angekuwa kashakularua larua wewe sura yako hiyo. Kitulize.
Sawa dada, nitakituliza. Yaani haina manyepe manyepe. Au la siwezi kukutia aibu, siwezi kukutia fedhea dadangu, je kuletea mimba hapa. Nakituliza dadangu mpaka siku ya mwisho kwenye shughuli yangu, nataka nibaluze mtani mpaka nibaluze tena. We, nataka niwachafulie hali ya hewa dadangu kwenye shughuli yangu, nikitoka hapa kwanza unisugue na machicha. Nitoke mweupe, ngali ngali, niwe na waka kama mbili za Afghanistan.
Yaani sio kusugua na machicha. Yaani utatoka kama shombe shombe, yaani nataka utoke umeng'aa ila tu unifurahishe utulie ndani.
Ai, piga kelele kwa mwali wake.
Wewe mwali kufanya hivyo punga sepo vya vioja.
Bwana dada, mbona tunapigana muda wote?
Hivi kuna mwali kweli hapa jamani? Kuna mwali kweli tunamweka ndani hapa? Mbona kama huyu mjuaji?
Dada Zai, umtaa wana husda mbaya, wananijambia shuzi la kungu. Ya mwana dadangu mwenye kaa mwali, basi wanashanza kunitiatia nakshi. Huwezi kuamini dada Zai, nguo yangu ya ndani leo nimeichukua hapo chini nimeona huko chini ya kitanda. Kuichukua nimeona nguo yangu kitanda, nimeona mbona nguo yangu ya ndani ipo huko chini ya kitanda. Kuichukua kuiangalia, nimekuta imetobolewa pale katikati dada Zai. Kama sio uchawi kitu gani? Wananijambia shuzi la kungu, wananionea wivu mtaa. Wanajua dada yangu umeniweka mwali, basi watu kwa washaanza kupata muhaho.
Hasa kuloge nani? Na kwanza ulogo wewe kwa kipi? Wewe uchafu ndio unaokuponza. Nisha kufunda punga sese, nimefunda mpaka nimefunda tena. Mwali wewe umeambiwa kwanza, nimekwambia utulie ndani mwali wewe, lakini mwali wewe ndani utulii, unaswampa. Hizo nguo za ndani wewe sijui kuloga kuloge nani? Wewe mchafu, nisha kufunda mara nyingi wewe mwali, nguo hizo chafu usirundike.
Dada, mimi sijaenda kuzuruluka, nilienda kuichoma moto ile chupi. Sasa dada yangu anataka waniloge, ningeiacha ile nguo nafikiri ingekuwaje? Eh? Yaani lazima kingenikuta jambo, ndio maana nimeenda kuichoma moto.
Nakwambia hivi utachoma zote utamaliza. Wewe ni uchafu ndio unaokuponza. Nguo za ndani unarundika mpaka zijae kitenga ndio ufue. Kwani wewe ukivua ukienda kuifua ukaianika ikakoka, kwani unapungukiwa nini? Eh? Hapo hujalogwa na mtu mwali wewe. Tena wewe mwali wa aina gani uso wewe? Wewe usoambilika. Ungelionyesha basi. Umeenda kuchoma moto wapi kwanza kwenda kuchoma moto? Maana nilikuwa sijakuona maeneo haya. Umeenda kuchoma moto wapi? Mwali gani unazurura mtaani watu wanakuona eti unaenda kuchoma nguo za ndani moto tu umelogwa. Akuloge nani? Uchafu uache jamani, mpoka sasa kila siku naongea na wewe.
Ah, mimi sio shida zangu. Narundika baada ya wiki ndo nafua. Na nakifua kwanza hata nikirundika nikizifua nazifua vizuri wala hazifubai. Eh? Na la yangu ndani uifue uianike ipigwe na jua eh. Na ukizirundika nani dada yangu ndio unapata kufua nguo vizuri. Yaani nitoke chooni nifue kichupi kimoja. Nitoke chooni nifue nguo ndani nguo yangu moja. Ah, mimi sio shida zangu. Unazirundika nafua baada ya wiki.
Na panya nao ndio wanakusaidia sasa. Huo uchafu wako na uvundo vundo wako ule, panya ndio anakusaidia. Chumba kinanuka kinazizima uchafu. Kama unataka kurundika nguo za ndani basi usiwe mchafu. Yaani basi hata kidogo basi uwe unajinani vizuri basi. Mwali wewe nishakwambia sana, uwe unajichunga na kujisafisha. Lakini wewe wapi? Minguo ngengene, panya nao amekusaidia.
Bwana somo umezidi pwapwampwa. Nimekwambia sijaenda kuzuruluka, nilienda kuchoma moto tu pale nyuma ya choo. Sijaenda kuzuruluka. Sasa unataka kile kinguo cha ndani nikiache eh? Kilinikuta jambo mimi. Unajua kabisa umtaa wachawi wewe mpaka wachawi tena.
Sasa wachawi wakulogea una nini? Yaani wewe unalogwa una nini kwani wewe? Ulichonacho kikubwa mno mpaka mtu achukue sijui nguo yako ndani akuloge, anakuloga nini wewe?
Amekurundika hizo nguo za ndani nitarundika na una cha kufanya. Narundika wiki alafu ndo nafua. Mbona mambo kutoka chooni unafua, kutoka chooni mimi sio shida zangu, siwezi bana.
Jamani huu mtihani. Hivi kweli wali wote ndio wanakuaga hivi au mwali huyu tu? Sio nimfanyeje huyu? Chambua mboga zangu nikajipikia ugali wangu nile mimi. Sasa nisikilize punga sese mdogo wangu. Somo yako nipo kazini hapa kama kawaida. Naomba nisikilize kwa makini.
Na kusikiliza kwa makini jaja.
Huo mwiko ulioshika huo, mwiko una kazi kubwa sana. Ninaposema sana ninamaanisha mwiko una kazi kubwa sana kwa mtoto wa kike. Sio unanielewa? Yaani ukishamaliza kazi huo mwiko, ukishamaliza ile kazi yake, unatakiwa uusafishe mwiko. Na pale kwenye kuusafisha, sio tena unausafisha kama vita. Kuna namna ya kusafisha mwiko huo. Unatakiwa usafishe taratibu mwiko.
Najua si kama hivi.
Unajua umejulia wapi?
Ngoja nikuonyeshe. Huu ndio mwiko sasa, unausugua namna hii.
Ah. Unaharibu.
Eh?
Hapo unaharibu punga sese.
Sasa utaosha vipi bila kusugua kama hivi?
Sio hivyo, naomba mwiko. Sio hivyo punga sese jamani, naomba mwiko.
Nisikilize mdogo wangu. Nisikilize mwali, mwali naomba nisikilize mwali, usije ukanifuragizia mambo. Huu mwiko hutakiwi kuufanya kama unavyofanya wewe jamani. Utakuja kuuvunja sasa. Mwiko unaushika vizuri huo. Mwiko huko kwenye kuusafisha pale unafanya kama yani unausafisha taratibu. Sijui unanielewa?
Unaunyenyekea.
Mkono shuti unaulegeza. Sasa unakaza kono kama unaponda mawe. Mkono unaulegeza, mkono namna hii. Yaani unausafisha vizuri. Yaani wenyewe tu unang'aa taratibu, wala haina haja ya kutumia nguvu. Si unanielewa?
Namna hii.
Unausafisha vizuri taratibu. Na unatakiwa usafishe pale pale ukiwa umetoka kufanyia kazi bado mbichi mbichi. Usisubiri ukakauka ukang'ang'ana. Yaani pale pale kazi ikishamalizika tu, basi pale pale tena unauchukua mwiko wako, unausafisha tena taratibu, basi unakuwa msafi. Si unanielewa?
Ehe, ngoja sada langu nikuonyeshe. Ndio kama hivi.
Ehe. Mwali nimepata. Sasa ujilegeze sana basi pungasese jamani.
Si umesema nijilegeze?
Sasa ndio unajilegeza hivyo mdogo wangu kama vile tena, yaani tena kama teja sasa kavuta unga. Makubwa. Wewe fanya unavyojua lakini ndio uzingatie. Itifaki zingatiwe.
Namna hii dadake.
Laini unajilegeza.
Laini unajilegeza eh.
Unausafisha vizuri, unautizama mwiko wako vizuri kama umeng'aa, kwa makini unaangalia.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wewe pungasese wewe.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam sawa, lakini wewe si pungasese. Hauna kufananisha?
Hati wamfanisha.
Haya maajabu.
Wamfanisha mimi naitwa Hadija binti Hadija bin Hadija ibni Suleiman.
Kwa hiyo mdogo wangu mwenyewe uliokuachia ziwa mimi nikufananisha wewe pungasese, unajikuta Mwarabu leo, si ndio?
Wamfanisha binti, wamfanisha.
Hebu subiri, rudi hapa. Rudi, tulia, tulia. Naomba tulia. Wewe mimi sikufanyishi chochote. Ngoja. Makubwa. Kwa kuniektia mimi salamu alaykum mie Bi Khadija. Kwa sababu umekuwa msanii wewe, pungasese, si ndio maana yake?
Sasa dada wako kuweza, nimepigiwa simu na mchati. Mchati ananiambia na 50,000. Nikiangalia mwenyewe nipo kwenye siku zangu. Nikaona ya nini kujitakisa kati wakati mwenyewe mwanaharakati. Ndio nikaenda kumpa huko tena katumia kinga. Kitu kimoja tu.
Hebu bwana usinitie aibu mimi wewe, watu wanatusikia. Ina maana wewe kuwekwa mwali unataka kunikondesha mimi sasa. Yaani toka umewekwa ndani wewe unataka mimi nikonde nitoke mifupa. Mtaa mzima nibaki na cheko. Kwani wewe ndio wa kwanza kuwekwa mwali punga sasa usichotulie kitu gani? Na umetoka wapi?
Dada unataka kumpa faida nani hizo kwa mpwa zako?
Ngoja nijue, kumbe nakuchekea.
Nimetoka kwa mchati, nimetoka guest, nimekwambia na nilipigia 50,000 tu ndio maana nimejiziba hivi ataniona nani jamani kama mimi punga sese.
Naomba twenda kwa kunguru mwenzio. Ukanionyesha huyo uliotoka naye gesi ambaye ana mamlaka kukufanyia anachokitaka yeye, kama kakuzaa wewe ndo anakulea na unakaa kwake, twende.
Bwana dada twende, mimi nishapewa 50,000, twende nikakununulia bia uleo uchambe koo.
Mimi sio chizi.
Hem, twende bwana nenda nyumbani.
Nimekwambia hivi nataka ukanipeleke kwa huyo mpumbavu mwenzio aliyokuwa anakuchezea.
Dada nina 50,000 hapa, twende nikakununulia bia uchambe koo huo mchati kashaondoka.
Ipo 50,000 sasa hivi.
Kama nimetinduana naye tena dada yangu, ukiangalia nipo kwenye siku zangu, lakini nimeenda kule ili mradi tu nipate shilingi 50,000.
Hebu acha kuniongelea uchafu wako mimi wewe.
Hapa atanijua nani kama mimi mwali punga sese.
Mimi hainihusu, nakwambia twende. Si ana hela akakupa 50,000 basi mimi hata nipa 500,000.
Bwana mimi naenda nyumbani bwana.
Twende. Wewe, twende huyo bwana wako nataka kanipeleke.
Dada twende nyumbani.
Twende, twende.
Maneno kwa usumbufu. Mimi bwana ni mwakilishi wa bwana Kinyambulike, sijui namfahamu Kinyambulike.
Hassan Kinyambulike anamfahamu kindaki ndaki.
Na
Dada si unamjua Hassan Kinyambulike?
Namjua sio mtoto hapo kati.
Dereva taxi huyo.
kanaambiaje hapa kuna jiko ambalo anaweza kulipikia yeye. Akanambia ndugu yangu, unaweza kwenda kunichukulia pale jiko ambalo likanisaidia katika nini matumizi yangu wapi nyumbani. Na maanisha mke anahitaji kuposa hapa nyumbani kwenu.
Hapa mke umepata. Yupo mdogo wangu kama unapomuona tena bado mwali, mwali mbichi kabisa mdogo wangu, bahati ya jamani.
Na kiukweli mimi mwenyewe nimependa vipi? Kwa sababu mtaani hapa mashogile yangu karibia watu washaolewa. Nimebakia mimi tu. Yaani hili ni jambo la kheri kabisa.
Tena walikuwa wanamnanga mdogo wangu wanamsema hatopata mwanaume, sasa kapata mwanaume kweupe tena driver taxi vile tukitaka kwenda mahali ka usafiri kapo. Hapa mke amepata.
Mdogo wangu bado mbichi mwali kama unavyomuona, bado mtoto mbichi kabisa. Mwali wangu hana baya.
Na umwambie Hasani Kinyambulike, yaani mke anaye na anabaruza naye.
Kabisa.
Nimefundwa nimefundika na somo yangu ni dada yangu mwenyewe hapa.
Sana. Ah, masuala kubabaisha.
Hizo habari hizo nimezipata kwa nilipotokea kwa kanambia je, huyo mtarajiwa wangu ni mwali ambaye ni mbichi na kafundwa, kafundika kama vile nazi inapokunika kwenye kibao chake cha nazi kile.
Kabisa. Swadakta.
Kwa hiyo sasa hajataka kupindisha pindisha, maana chombo hiki bado cha moto, naelewa. Akanambia nilete barua na nilete na mahali kabisa hapa hapa.
Ha, vyote kwa vyote.
Kama mtakubali mimi nilipie kabisa hapa. Ramadhani hapa akasema katika kumi la mwisho inshallah nataka awe na mke wake ndani.
Kwa hiyo posa na mahari kabisa.
Ehe.
Hey!
Piga kelele kwa baba harusi yake.
Pambe tu.
Kwa hiyo hapa hii ni barua na nimejua kiasi cha milioni 1 ambayo ni mahali ya bibi yetu, milioni 1.
Hapo ndo mahari. Milioni 1. Wewe!
Mimi dada tulia kwanza, ukae kwa moja moja kabisa. Milioni 1. Milioni 1 ni kununua nguo ya mtumba. Mimi niolewa kwa milioni 1. Mimi naolewa mahali kama Hamisa Mobetto. Milioni 35 na ng'ombe 100 hapa washushe ndo naolewa. Siwezi kuolewa kwa milioni 1. Wewe usahau mimi niolewa milioni 1. Wewe unanichukulia kibeta beta mshenga. Siolewi kwa milioni 1, naolewa kwa milioni 35 na ng'ombe 100, mbuzi 100. Ndo naolewa hapa. Bila hivyo sinui mguu wangu.
Toba Rabi. Toba, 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 toba. Hivi Pungasi unajisikia ulichokiongea? Milioni yote unaikataa wewe, milioni 1 yote unaiona ndogo, unaiona ndogo kabisa, tunayo humo ndani sisi milioni 1. Mimi mwenyewe hapo unaponiona mpaka sasa hivi namtafuta wa milioni 1. Wewe milioni 1 unaikataa. Unataka eti uolewe si kwa ng'ombe 100, si mbuzi 100, si na milioni sijui milioni 100. Kwa lipi mpaka uolewe kwa mali yote? Wewe umekuwa huyo Hamisa Mobetto na wapi na uhusianaje yani kwanza?
Sasa Diadia, ukiniangalia juu mpaka chini wewe kujifananisha na mimi. Mimi mwenzako namba E, wewe gari la kokoto. Ushatumika, ushachacha togo la mkoloni umechunda. Uje kujifananisha na mimi. Mimi siwezi kuolewa kwa milioni 1. Usahau mimi siwezi kuolewa kwa milioni 1 hapa milioni 35, ng'ombe 100, mbuzi 100 kama Hamisa Mobetto.
Wewe hapa unaolewa.
Harusi niko nayo na baruza nayo.
Hamisa Mobetto unataka nani kwa Hamisa Mobetto gani?
Siolewi.
Dada, shemeji mdada.
Usilalie bahati ya mwenzio mlango wazi. Wewe sio Hamisa Mobetto, wewe unaolewa.
Siolewi kama milioni 1 olewa wewe.
Hey.
Siolewi kwa milioni 1 mimi.
Jamani nisikizeni mimi basi.
Hiyo milioni 1 mwambie aende wapi Dubenga akanunue bara la mtumba aje kuuza hapa. Kwanza mimi ataniweza. Mimi mwenzako breakfast yangu, yani chakula changu cha asubuhi nakula Marekani, cha jioni nakula Dubai. Ataniwezea wapi? Chukua barua yako baba, akatafuta kumuoa.
Marekani wapi sema kula pa maharage pale. Hivi unamchezea eh?
Siolewi kwa milioni 1. Siolewi kwa milioni 1.
Mshenga huyu anaolewa. Huyu anaolewa.
Mshenga ondoka, siolewi kwa milioni 1.
Hey, huyu anaolewa.
Dada.
Huyu anaolewa.
Siolewi kwa milioni 1 nakwambia.
Mshenga naomba tuelewane.
Ondoka mshenga.
Ah ah, mshenga usiondoke.
Kwani bwana ndoa.
Mshenga.
Pungasese.